Havikubaliki. Kule Monduli wanagawa pesa, na hapa nataka nitaki TAKUKURU, tafadhali sana jamani, TAKUKURU tunakupeni habari. Monduli na mna ofisi yenu, wanagawa pesa na sukari kwenye maboma wakiongozwa na mgombea wao wa 2015. Wanagawa pesa na sukari kwenye maboma. Sasa jamani, siasa ni hoja, si kugawa sukari na pesa. Tunaharibu misingi ya kikatiba tuliyojiwekea kama taifa. Kochonde chonde TAKUKURU Monduli tunafuatilia kwa ukaribu, kwa ukaribu sana, na hatutachoka kulalamika kuitafuta haki yetu. Uchaguzi huu sisi tutashinda. Takwimu ambazo tunazo na utafiti mkubwa ambao tumeufanya kupitia kwa wana CCM na kura ambazo wamezitafuta, tutashinda Monduli, tutashinda Ukonga, tutashinda kwenye zile kata 10. Na tumetaka kusema mapema kwamba haya matendo wenzetu wanafanya hapa Ukonga, wameleta orodha, kuna orodha wameleta vijana kutoka maeneo mengine nje ya jimbo la Ukonga waje kufanya vurugu kwenye vituo vya uchaguzi. Hayo majina orodha sie tunayo, tumeshakabidhi jeshi la polisi. Au kuna namna nyingine ya kushughulika na watu hawa? Hapana, sisi tunaenda kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria. Sisi tunavitaka vyombo vinavyohusika, kwa sababu hatupendi kufanya sisi mambo ya kihuni. Na sisi tunao vijana imara sana na madhubuti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, wako vizuri. Tukiamua wawakabili hawa wapuuzi wanaofanya mambo nje ya katiba, sijui kama atapona mtu, lakini tukasema hapana, chama hiki kinaendeshwa kwa hekima, kinafuata katiba. Mmeleta watu ambao ni watu wa Chadema lakini wamepelekwa kwenye vituo kama mawakala wa NCCR na NLD. Orodha tunayo. Sasa sisi tunachosema hivi, wafike kwenye uchaguzi alafu waingie. Sisi tumeshahamasisha wakina mama, vijana, wazee wakapige kura. Alafu hapa Ukonga mnasema kwamba kuna utaratibu wa kulinda kura. Lilishaamuliwa jambo hili na mahakama. Kwa nini mnapenda kutisha watu? Piga kura yako, nenda nyumbani, subiri matokeo baada ya muda wa vituo kufungwa. Ndani ya kituo kuna wakala wa kila chama. Sasa unaweka wakala ndani na unaweka mlinzi nje ili iweje? Sasa unajua, hujui vitu hivi tumeviweka wenyewe kwenye sheria hizi, alafu tunapokuwa tunataka kufanya mambo juu ya sheria inakuwa ni kitu ambacho kwa kweli hakieleweki. Kwa tunafahamu wanajua washashindwa, sasa wanatafuta mianya ya kuleta vurugu. Sisi tunataka jeshi la polisi liendelee kufanya kazi yake vizuri. Hatuna pengine pa kukimbilia, kwa sababu tukiamua kuchukua sheria mkononi kuna watu hawatafanya siasa kwenye nchi hii. Na sisi tumeamua kutumia hekima kuweka katiba yetu ya nchi, sheria yetu ya uchaguzi, kanuni zetu za maadili mbele, na tutaendelea kufanya siasa safi na uongozi bora. Wako watu wamekuja hapa wanatishia tishia watu wawatishe wakina mama, kwa sababu wanajua wakina mama wengi wameona kazi nzuri ya CCM, vituo vya afya tunavyovijenga kila pahala nchi hii, hospitali.